Marshafrica channel. Niliwaambia tutakuwa na wageni wengi, tutakuwa tukiwaletea wageni wengi. By the way, nitawa surprise leo. He, leo nimepatana na yule mama alisema watu wananuka kama Karori ga Thamaki. We, mimi hiyo video nimejaribu kumtafuta hadi nika make sure nimewaletea. So sit back, relax, enjoy the video. Anajua mtafurahia sasa. Karibu sana mgeni wetu. Simumpigie makofi akiingia. Wow. Waithera, karibu sana.
Ndio mimi.
Unajua wengi wetu wamekuwa wakiuliza huyu mama mwenye anasema Karori ga Thamaki anapatikana wapi?
Eh, ndio mimi sasa nimekuja. Ndoka ndĩ wothe.
Woka we wothe.
Ndĩ mũgima.
Hebu niambie Waithera.
Itarĩ handũ mũinainie.
Waithera, wengi wetu wamekuwa by the way wamekuwa wakishare video zako kutoka TikTok, wamekuwa wakizishare sana.
Yes. Yeah.
Wewe unasikiaje kama Waithera?
Nasikiaga vizuri sana mkishare video zangu. Anajua ni Githweri. Na nasema ni asante.
Okay.
Na huwa nashukuru. Yes.
Okay, wacha unajua sasa saa zingine ni vizuri tunajua Waithera ametoka wapi, Waithera ndio afike mahali amefika. Unajua lazima kukuwe na ka story behind the nini.
Eh, sawa, Waithera amezaliwa pande za Kiambu.
Yeah.
Nimelelewa na mom na dad. Tumezaliwa tukiwa watu 9, mimi ndio last born, eh?
We.
Wale watoto wa kunyonya, unamaliza maziwa, hubakishi.
Na ndio maana hawa watoto wanatusumbua huku. Kwa sababu nikiangalia wale malast born wote ndio wanasumbuaga.
Eh? Eh.
Na ndio maana saa zingine hata nikijiangalilia tu video zako na shinda, kwani huyu mtu anasema sijui ati nini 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 nini. By the way, hizo video unatengenezaga hadi Waithera?
Huwa anakaa tu hivi. Ushaikaa tu hivi ukasikia mnyambo imekuja. So my videos come like that, like farting. Brr. So when it comes na nini, nachukua video na post na inaenda viral.
Tebu tugusie tu kidogo tu. Jani yako venye ulimaliza shule, ulikuwa unajua kuna wengine wanasema sijui mimi nikimaliza shule nitataka kuwa kama nani, nitataka kuwa kama wale watu wana act kwa video. Wewe ukiwa mdogo ulikuwa unajiona aje?
Mimi nilikuwa cartoon mpaka mamangu nikisema kitu anashindaga tu akicheka. Tukienda home tukutane, yani tuko na ile get together.
Yes.
Nikisema kitu kila mtu ucheka. Nikiwa mtoi, tuseme tu nilikuwa tu cartoon nikiwa tu mdogo mpaka saa hii.
Wow.
So nikisema kitu yoyote unapataga watu wamecheka. Hata kama si best yangu tunaweza tukutane na wasee hivi, nimesema tu kitu hata si, as in, si uko hata serious, unaona mtu anacheka anakuambia uko funny. So nikaamua kufanya video alafu na post.
Kuna aka ka video kako kamekuwa kakitrend sana, aka kanaitwa Karori ga Thamaki. Sijui mbona ulikaa hivi ukafikiria ukasema sijui mtu akitumia sijui kuna wale watu sijui wanatumia nini. Sitaki kuitaja sana lakini wameelewa ni nini.
Mipira.
Ya hiyo mipira ya nini ya during katika ile mchezo ya watu wazima.
Yes.
And then irudi iharibike. Urudi usikie mtu amesema ukasema sijui wananuka kama Karori ga Thamaki, ulikuwa unamaanisha aje?
So nilikuwa namaanisha juu mi hukaa na wasichana sana na tunaongea mambo mengi. Unapatana na msichana nakwambia mi nilienda na huyu jamaa na nini kakatalia ndani, yani nini kapasuka. So ana experience nini, ana experience na harufu zingine zinatoka kwa mwili yake. So ni ile piece ya hiyo mpira ikibaki ndani ya tumbo, akaanza kutoa hiyo harufu. So that's why nilikuwa naongelesha madem nawaambia ukienda na mtu ulale na mwanaume na hiyo CD pasuke, make sure umetoa hiyo piece yenye inakuwa imebaki kwa mwili. Yeah.
Wow. Msikilizaji unasikia ya kwamba ukienda, lakini sisemi ati huwa mnafanya hivyo, lakini ni sawa. Umesikia ukienda katika hiyo kitendo ufanye hiyo jambo, kuna ile pisi labda ibakie kwa mwili wako. Chunga sana.
Ladies. Sana sana ladies, wanaume wanaga shida, wanaume wanabakingi na pete, but ladies inabaki huko ndani.
Chunga sana. Wow. Asanteni sana. By the way, kuna kitu mzuri tunajaribu kupanga na yeye na najua mambo yetu itakuwa sawa.
Yes.
Sasa nimeshukuru sana Waithera.
Thank you so much.
Najua tutazidi kuongea pamoja, tutazidi kuongea. We will keep in touch ndio tukue tukiletea watu mambo mazuri kabisa.
Yeah. Mambo mazuri na msubscribe kabisa, msubscribe kwa Marshafrica YouTube, tunakuja na moto.
So.